Kwa jina naitwa Subira Mohamed. Napenda nimkaribishe mpenzi mtazamaji, msikilizaji kwenye kipindi changu kinachoitwa Karibu Ndani Kwangu. Jamani, siku ya leo nitazungumza na baadhi ya wapangaji wanaopenda kuwasumbua wenye nyumba. Msipende kuwasumbua wenye nyumba, anaonekana kila siku wenye nyumba ana tabu, wenye nyumba sijui vipi. Nyinyi ndo mnasababisha jamani, jirekebisheni, mwache tabia mbaya, lipeni kodi kwa wakati, toeni hela umeme kwa wakati. Utakuta mpangaji ameingia tarehe 10 humu ndani, anajua nimelipa kodi ya miezi 6, tarehe 10 Januari nimeingia hapa, tarehe 10 mwezi wa 6 kodi yangu inaisha, natakiwa nilipe. Mama atakaa kimya na mpaka mwezi wa 8. We mwenzetu vipi? Nimekuvumilia mwezi wa 6 ule labda atajikumbuka. Wa 7, mama wa 8. Bibi umekaa mpaka nikikufuata. Mwenye nyumba naye ananifatafata, anataka hela. Umelipa kodi ya Januari mpaka mwezi wa 6. Wa 6, wa 7, wa 8 uko kimya. Unataka nikufuate ili kila siku mimi nakufuata wewe tu nakufuata, kwani hujui wajibu wako? Toa hela za watu za kodi kwa wakati. Hujui mwenzio alipata wapi pesa ya kujenga. Mwingine pesa yenyewe kaipata kwenye mdomo wa mamba, kenda huko Arabuni kaminyana na mikazi Saudi Arabia sijui wapi kaminyana na mikazi, mtoto watu halali. Ili ajenge nyumba yake, sio Saudi Arabia, hata hapo mjini kabeba kokoto, kafanya kazi za ajabu ajabu ili apate hela ajenge hata hicho chumba kimoja. Leo mpangaji umekuja, tugawane basi, hata hiyo riziki yangu niloitia hapa basi hela yangu irudi, jasho langu ili nakula ni haki yangu. Mpangaji tarehe imefika, una yani hata taarifa huna, yani tena ndo unajifanya kumnunia mwenye nyumba, unaninunia, unajua nipata wapi pesa kujenga? Unaninunia, unajua nipopata hela wapi? Ukifuatwa basi yeye mwenye nyumba naye na kelele, kanifuata kufuata kodi. Nimekufuata kwa sababu tarehe yangu ya kodi imeisha na unaijua. Basi ushajijua mambo yangu, mbona mpaka saizi uchungu na unavyochungulia huu mwezi huu siuelewi. Nifuate mapema mama, baba, hali yangu sio nzuri, nivumilie, mwezi huu ukiisha basi ujao inshallah nitalipa. Mama kimya, baba kimya, anafanya kuvizia muda wa kurudi saa 6 usiku anakuvizia, saa 6 usiku anakuvizia, ujue kaingia saa ngapi, ujue katoka saa ngapi. Mpangaji acha tabia mbaya, kazi ya kujenga si mchezo, mwache mwenzako ale matunda yake. Basi nini kodi imefika tarehe ya umeme, umeme umefikia, umeisha kabisa, na usikia nkata umeisha, na zamu yake hajatoa, ana kazi ya kujipepea tu uko ndani. Wenzie na ili joto lilokuwepo mjini hapa, ana kazi ya kujipepea tu. Usotoko katoa hata 2000 mkaeka umeme, unajipepea tu na kipepeo. Wa wenzio waliotoa hela, ulivyokuwa unapepewa na feni, hujui kama ilikuwa inatumika na nino bili ya mwenzio. Jamani, acheni tabia mbaya, lipeni kodi kwa wakati, toeni pesa za umeme, usitake mtu akutafute kwa tochi. Inahusu tabia mbaya, acheni tabia mbaya wenye na nino. Mkiambiwa basi toa hela umeme, kwani fulani katoa? Si wewe toa hela umeme, subiria umeme umeisha, uelewe, uliza, jamani, mimi nimetoa hela yangu ya umeme montani, mbona umeme hauwaki, kulikoni? Lakini ukifuatwa toa hela umeme, kwani fulani kalipa? Si mama Mwajuma kalipa hapo chumba cha kati, si chumba cha wani katoa. Toa hela, hao wengine hawakuhusu. Unajua mwezi huu umeshatoa, unasubiri mwezi ujao. Sasa wewe hujatoa mwezi huu, unakuta bili ya umeme unagongana, mwezi wa 6 hajatoa, wa 7 hajatoa, zinagongana tena hapo hapo mezani. Wenzao wanatoa, wewe umekaa tu, umetanua pua kama sketi ya solo. Jamani, lipeni hela ya watu ya umeme, acheni tabia mbaya. Misigini mmewatanuka kama kitakuwa cha pasi tena pasi ya umeme. Maana ingekuwa hata pasi ya mkaa ina afadhali, iliumbwa vizuri. Pasi ya umeme baba, mama, acheni tabia mbaya. Lipeni bili ya umeme mapema, lipeni kodi ya watu vizuri. Mwambie mwenye nyumba, mama nimekwama, baba nimekwama. Ye mwenyewe pia binadamu anajua. Na sio unaniambia kesho kodi ndo nakuja kumwambia mwenye nyumba, mwenye nyumba sina hela. Mwambie mwenye nyumba mapema, akaa akijua kwamba chumba hiki bwana chakati hali sio nzuri, kama atajaliwa haya, hakujaliwa. Wengine ndo tunategemea hapo hapo maisha yetu. Ulipe hela kodi, mimi ndo nipate hela ya kula. Leo mimi nimekaa hajana sijala kwa sababu kesho tarehe 10 mwenye fulani analipa kodi. Inafika tarehe 10 fulani kimya, anafaa kunikimbia. Kama alikuwa anarudi saa 12 hapa, anarudi saa 7 usiku. Tena kwa kunyata, akiingia nkocho nkocho, akitoka hujui, akiingia hujui.
Jamani, acheni tabia mbaya baadhi ya wapangaji. Leo ndo yangu ni hayo. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment.